Ana utajua mwenyewe na hasira zako. Hatimaye Kevin Sowax Shemeji ameweka wazi baina yake yeye pamoja na Hamisa Mobetto kwamba soon tu wanaingia kwenye ndoa. Ai. Hii ni time ambayo kila mtu alikuwa anaamini penzi la Hamisa pamoja na Kevin limefikia tamati. Bana, shemeji karudi kwa kishindo na amerudi na taarifa ya ndoa. Story imekaje kaje bandugu? Hapa naitwa Hot Chamber, mimi naitwa Samba. Leo utaenjoy kina manoma, hasa wewe team Hamisa ambao ulikuwa unasikitishwa pia na taarifa za uvunjikaji wa penzi kati ya Hamisa pamoja na Kevin. Leo kila kitu kipo hadharani bana. Shemeji ameamua kuzungumza. Juzi si mlimdhushia mkasema shemeji imegundulika ni Mr DJ huko China. Kwa hiyo Hamisa kama amemind hivi bana, Kevin yupo very very serious, na inawezekana kwa sababu protokali jamaa amezifuata. Juzi tulimuona pia alikuja nyumbani kwa kina Hamisa pale. Alikuja kwa ajili ya kumposa, kujitambulisha kwa mama yake mkwe kwa mama mzaa chema, we kuweza kweli. Pamoja na yote ambayo yametokea hapa katikati, tumeona Hamisa pia akiwa busy na wanaume wengine, na of course tulianza kuamini maybe hili penzi limefikia tamati na vitu kama hizo hapo. Sema mimi nakumbuka niliahidi hapa kwamba wabongo, hebu jifunzeni kutunza maneno, yani bakizeni maneno ya akiba tu, huwa tunadhalilika hivi hivi. Uliona kwa Jacqueline Wolper tulivyodhalilika juzi baada ya Rich Mitindo kurudi, na kila mtu alikuwa anaamini hii ndoa haipo tena. Sasa hivi tumeinamishwa vichwa chini kama sio sisi hao tuliozungumza. Leo Kevin ameweka wazi. Bana, Kevin amezungumza kwenye Instagram account ya kwake hapa, nafikiri ameshare hii picha ni ya Hamisa, na kubwa zaidi ameweka wazi mipango yake soon tu ambapo anakuja kumwoa Hamisa, na hapa chini pia ameandika time is coming very soon. Noma sana bana. Wanasema kuna vitu huwa vinatokea alafu kama una kile kiroho cha kwa nini unajikuta kama unataka kulia hivi. Bana Kevin bana weka wazi nia yake ya kuja kumwoa Hamisa Mobetto. Nimeona pia Brighton anasema nguvu ya waganga ni kubwa sana. Watu hawaamini pia kwamba palipo Mwenyezi Mungu ndio salama zaidi. Yunus unasema aliwaambia Zanzibar hatoki fala. Okay, sawa. Walikuwa wanamaanisha nini ndugu yetu? Mbona mapema sana, mapema sana. Huyu anasema Homgero hawezi kuachika huyu, halina ladha. Noma. Anasema mimi huzunika asipomwoa dada painful painful, haitakuwa poa sana. Anasema kamtaja mbona Hamisa, na wakisahau alikuwa anasema mbona ni kama hakumtaja Hamisa kwamba anamuoa, japo amezungumza kwamba very soon anakwenda kuoa. Da, wabongo sisi. Sasa Kevin kuna kitu ambacho amekuwa anatuchanganya mashabiki wa Hamisa Mobetto na ili penzi. Juzi kuna picha ambazo alizishare yeye mwenyewe kwenye Instagram account yake, ni za ndoa hizi picha. No, zilikuwa sio za picha, lakini ni kama alikuwa na familia yake, ambapo watu wakasema kumbe Mr DJ bana ana mke. Kwa hiyo Hamisa ni kama mpango wa kando hivi. Nimeona hii comment ya shabiki anasema, nimegundua Hamisa hakomi kuwa mpango wa kando na kuvuruga ndoa za watu, na ndio maana anakuwa anapitia maumivu na hajuti. Kwa mfano, kipindi ambacho Diamond Platnumz yupo kwenye mahusiano na Zari the Boss Lady, alikubali kuwa mchepuko na hata wakapata mtoto anaitwa Daila. Ni mtoto ambaye mpaka leo ni majanga tu kwenye maisha ya Hamisa Mobetto, anatafutiwa kina baba kila siku. Lakini kubwa zaidi, Zari hawezi kupatana na Hamisa kwa sababu Hamisa alimvunjia hata ndoa yake, alihusika kuwa jini mkatakamba. Leo amejiingiza kwenye ndoa ya Kevin. Kevin ni kama ana mke, lakini sijajua anataka kumwoa Hamisa ama Hamisa ni mpango wa kando, vile vile alivyokuwa kwa Diamond Platnumz, eti unamuita Sugu Sugu. Bana Kevin Sowax Shemera ameahidi hivyo kwamba very soon anaingia kwenye mpango wa ndoa, na kubwa zaidi tunafahamu kwamba anakwenda kumwoa Hamisa Mobetto. Itakuwaje kama ataoa mwanamke tofauti na Hamisa Mobenga?
Sawa ndugu, mimi nitumie nafasi hii pia kukutakia kila la heri. Mwaka 2023 tumeumaliza pamoja, tunaingia 2024. Hili ni jambo kubwa sana. Mwenyezi Mungu katubless mimi na wewe kugumiana kwenye mwaka 2024, lakini amekubless pia kugumiana wewe na Hot Chamber mwaka 2024. Naitwa Samba Bandugu, hii ni Hot Chamber. See you next time until we meet again.